Watu wengi wamekuwa wakijiuliza kwamba Mange Kimambi anapataje taarifa mbalimbali za siri ambazo zinakuwa ni ngumu kuzipata. Kwa mfano video chafu za mastaa, je, anazipataje? Basi leo nataka niweze kujuza mwanzo mwisho jinsi ambavyo anapata hizo taarifa. Kwanza kabla yote, kama hujatazama video ya kazi anayofanya mme wa Mange Kimambi, basi uitafute Jepson Paul TV, subscribe alafu utaiona hapa Jepson Paul TV, utapata kuiona. Kama tayari basi pita kwenye channel yangu tazame, utaiona, utapata kuona kazi gani anayoifanya. Halafu ukija kusikiliza hapa nitakachozungumza, basi tutakuwa tumeendana vizuri kabisa. Kwanza kabisa kuna app yake ambayo inajulikana kama Mange Kimambi, inapatikana Play Store, ila kuweza kuifungua hadi uwe na VPN kwa sababu imeshafungiwa Tanzania kuonekana. Basi tuje kwenye app yake kwanza. App yake kuna sehemu kwanza ya sehemu ambayo kama una taarifa yoyote ile au una habari yoyote ile na unataka kumpa, basi yeye anakulipa pesa. Inategemea na video gani, inaanzia kuanzia 5,000 hadi 50,000 hadi milioni 1. Basi kama una habari yote, una video yote, basi ukimtumia anakupa hiyo pesa. Kama ni milioni anakupatia, ni makubaliano tu. Ila kitu cha kwanza ambacho nataka kujuza kwamba wazalendo ndio watu ambao sio wazalendo ndio wanaosababisha vitu hivi viweze kutokea. Wanaweka maslahi yao mbele, pesa, alafu then kitu hiki kinatokea. Tuje sasa tuone jinsi gani ambavyo taarifa anazipata Mange Kimambi. Basi kama nilivyotangulia kusema, taarifa ya kwanza anazipata kutoka kwa watu ambao wanamtumia. Aina ya pili nyingine ya taarifa anapozipata ni kwamba mme wake ni askari wa CIA ambaye ameajiriwa kufanya upelelezi katika nchi ya Tanzania. Kwa hivyo moja kati ya taarifa ambazo anazipata mara nyingi huwa zinatoka kwa mume wake, kwa sababu ni moja kati ya vitu ambavyo pia na yeye anahusika katika kutoa taarifa, kwa sababu wazungu ni wajanja sana. Ndio maana mume wa Mange Kimambi aliamua kuoa Tanzania ili kusudi wanapata taarifa nyingi nyingi nyingi, kwa sababu ukitazama ile video ya kwanza nilieleza vitu vingi sana kuhusiana na mume wake, jinsi gani ambavyo Marekani inatumia ujanja kwamba kuziunganisha nchi, kufanya upelelezi za kijasusi, kupata taarifa mbalimbali za siri alafu kuzivujisha ili kusudi nchi iweze kupata migogoro, alafu yenyewe ije juu na baadaye ije ifanye mambo vizuri vizuri. Kama tunavyoona ilikuwa inasababisha migogoro alafu inauza silaha miaka iliyopita. Basi ndio hivyo. Basi fuatilia video ya kwanza, utanielewa zaidi zaidi zaidi.